Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa mara ya kwanza Harmonize amejitokeza na kuweza kumwomba radhi aliyewahi kuwa mke wake Sarah. Harmonize ameamua kumwomba radhi kupitia wimbo ambao ameutunga unakwenda kwa jina la Sorry, na kuna maneno fulani hivi ambayo ameandika kupitia Instagram page yake moja kwa moja akiwa anaomba radhi katika kile ambacho alikikosea kwa Sarah. Anasema Sarah ni mwanamke ambaye alikuwa na roho nzuri sana, alimvumilia kwa mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku waliweza kutengana. Na Harmonize ameweka wazi chanzo kikubwa kilichopelekea yeye na Sarah wakaweza kuachana ni mtoto wake ambaye anakwenda kwa jina la Zuu Konde. Kumbe Zuu ndio sababu ambayo ilipelekea Harmonize na Sarah wakaweza kuachana. Harmonize ameachia wimbo huo siku ya leo na amesema utakuwa unapatikana katika album yake ambayo itatoka hivi karibuni, lakini katika ule wimbo kuna maneno mengi sana ambayo ameandika na ni mazito. Mle ndani anasema kwamba ilifikia wakati akawa hapokei simu za Sarah, hatokei nyumbani wiki nzima, anakuwa busy na marafiki, lakini Sarah bado aliendelea kuwa mwanamke mvumilivu na kumpenda, lakini pia kumjali. Mwisho wa siku alipotokea mtoto wakawa wameachana. Anasema hata kama angeendelea kuficha damu yake, hata Mwenyezi Mungu asingefurahi kuona kwamba anaficha damu yake kisa Sarah. Sasa kuna mengi sana ambayo ameandika katika wimbo, lakini kuna machache aliyotudokezea kupitia Instagram page yake. Wacha nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika, alafu tuzungumzie huu msamaha. Kwani Sarah mwenyewe anasemaje? Kwa sababu Sarah alishapata mwanaume na tuliona kipindi cha nyuma hapa katikati alikuwa akimposti mzungu mwenzie. Sasa tunataka kujua Harmonize anaomba radhi ya kurejewa au anaomba radhi tu kibinadamu, ile naomba unisamehe kwa yaliyopita. Harmonize kupitia Instagram page yake aliposti video ambayo alikuwa na watu pale wanampigia vyombo taratibu, huku akiwa anaimba wimbo huo ambao aliutunga kwa ajili ya Sarah, na akaandika sorry, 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 samahani ndiyo neno pekee ninaloweza kutumia to the one of beautiful woman aliyenipatia miaka 4 ya maisha yake, nami nikampatia miaka yangu 4. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndio ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu. Akawa ameishia hapo. Hicho ndicho ambacho alikiandika katika ujumbe wake. Pale juu aliandika jina la wimbo. Wimbo utakuwa unaitwa Samahani, kwa Kiingereza ni Sorry, na akawa ameandika vile na kusema kwamba samahani ndio neno pekee ambalo ninaweza kutumia kwa mwanamke mrembo kabisa, na akasema kwamba aliyenipatia miaka 4 ya maisha yake nami nikampatia miaka yangu 4. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana. Harmonize amekiri kwamba alimsumbua sana Sarah. Zilikuwa ni habari tu ambazo zina trend katika mitandao kwamba Harmonize anamsumbua sana, anamchiti sana, anamfanyia vituko vingi. Lakini ukishampenda mtu kuna muda unavumilia zile changamoto zake, kwa sababu hakuna aliyekamilika, ila inafikia wakati zile hata kama ndo tunaita changamoto, basi anakuwa amezidisha ule uchizi, watu wanaita, mambo yanakuwa mengi. Mwisho siku unaona hata kama nikiendelea kuvumilia ni kama vile ninapoteza muda. Tutambue kwamba kuna kuvumilia na kupoteza muda. Kwa hiyo Sarah ilifikia wakati akaona kama vile anapoteza muda, na Harmonize amekiri, anasema ni kweli alizingua sana mpaka mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamuumbua. Yaani kama ile ulikuwa una cheat kimya kimya, Mwenyezi Mungu akamletea mtoto yule anaitwa Zuu Konde. Na kipindi hicho baada ya Harmonize kumposti mtoto wake, ndo tuliona Sarah aliweza kuposti kupitia Instagram page yake kwamba rasmi ameamua kuachana na Harmonize, na akasema kwamba yule mtoto ameshapima DNA mara 2. Baada ya kupima DNA mara 2 ikaonekana kwamba ile si damu yake, kwa mujibu wa Sarah kwamba tumepima mara 2 zote mfululizo, mtoto ameonekana si damu yake. Mwisho siku Harmonize akajitokeza akasema, jamani, kitanda kizai haramu, ni kweli nilikukosea mke wangu Sarah, lakini ndio hivyo, mtoto kapatikana. Na kuendelea kumficha mtoto ni kama vile Kumuonea, alafu mwisho wa siku unakuwa kama vile unamnyima haki. Na hapa ameandika akasema ni kweli alizingua sana sana sana. Kwa hiyo kuna mengi sana alikuwa anatokea, na hata kipindi kile ikasemekana kwamba amedate na Nicole Jobin, yule dada ambaye alikuwa ni video vixen katika video yake ya Bedroom kama unamkumbuka, yule nalima mpunga na mchele na matango. Nadhani utakuwa unamkumbuka yule mwenzetu mlima mpunga, mchele na matango. Sasa hapo utaniambia tofauti kati ya mpunga, mchele ni kitu gani? Umeona? Kwa hiyo ikasemekana kwamba Harmonize alidate pia na Nicole, na kuna siku aliingia live, Sarah akaanza kumtukana Nicole, maneno yakawa mengi, lakini mwisho wa siku Sarah akaamua kuachana naye, akawa amerudi kwao Italia. Na tumekuwa tukimuona anamposti yule bwana wake. Ana bwana wa kizungu, ana pua ndefu kama kamba. Ila watu wa Instagram wana matusi. Kwa hiyo Sarah pia alishatuonyesha kwamba ana mahusiano mapya, ila talaka tu ndo imekuwa mtihani kwa sababu habari zimekuwa nyingi sana. Harmonize huwa anasema kwamba alikwisha kumpatia talaka yake, lakini Sarah alikanusha akasema hajapatiwa talaka yake. Na kwa mujibu wa kile alichokiandika Sarah, alisema talaka haitoki pasi na kugawana mali, kwa sababu katika moja ya makubaliano yao ambao walikubaliana, siku ikifikia tamati penzi lao au ndoa yao ikafika mwisho, watagawana nusu ya mali walizochuma toka pale walipofunga ndoa. Kwa hiyo toka ile mwaka 2019 kile ambacho walichuma pamoja, basi kama labda wana milioni 10, Sarah atachukua milioni 5, Harmonize atachukua milioni 5. Kama wana nyumba mbili, kila mmoja atachukua nyumba moja. Sijui ile Konde Gang pia itagawanwa, kwa sababu tunafahamu pia Konde Gang imepatikana tayari Harmonize na Sarah wakiwa wameingia katika maisha ya ndoa. Lakini Harmonize huwa anadai alikwisha kumpatia talaka yake na kwa amani kabisa. Sasa ameona haitoshi kwa sababu maneno yamekuwa mengi, ameamua kumtungia wimbo, anamwambia sorry baby, jamani nilikuzingua sana. Hivyo tu, hicho ndicho ambacho Harmonize amekiandika kupitia Instagram page yake. Komenti nyingi zinasema kwamba wimbo ni mzuri. Tunataka utupatie pia maoni yako. Tazama video hapo namna akiimba kwa hisia kabisa, lakini pia sikiliza kwa uzuri yale mashairi, namna ambavyo ufundi wa Harmonize umetumika kumwomba radhi Sarah, alafu tuambie ngoma iko vizuri au amevulunda, kwa sababu watu wanasema wengine wanasema yes, wengine wanasema no. Sijajua kwa upande wako utachukuliaje. Drop comment yako alafu tuta bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.